Najua wanasema mti unaopigwa mawe ndo mti wenye matunda mazuri. Kama ambavyo penzi lilipigwa vita vikubwa sana, ndo penzi ambalo linazidi kusonga mbele. Tunafahamu mahusiano kadhaa ambayo kutoboa hata miezi miwili, lakini penzi kati ya Chimama na Chibaba, Wema pamoja na Whozu limetoboa bana, lina mwaka mmoja sasa hivi, na leo wanasherehekea first anniversary ya mapenzi yao. Yes, yeah. Wema na Whozu leo ni wametimiza mwaka mmoja wa mapenzi yao. Karibu sana, hii ni ETrending ya Rick Media darling, na niko na Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa kompyuta na laptops tofauti tofauti, lakini pia ukitaka accessories mbalimbali unazipata kutoka kwao. Unachotakiwa kufanya ni rahisi sana. Fanya hivi, nenda kwenye ukurasa wao wa Instagram, andika Webline Computers, alafu angalia pale kifaa ambacho unakitaka wewe kitakachokufaa, kwa sababu kila unachokiona pale, each and everything ni OG, original kabisa. So make sure unachagua kitu ambacho unakitaka kutoka moyoni mwako, ila kuhusu swala la OG ilo waachie wao, kwa sababu kila kilichopo dukani kwao ni original. Fanya hivi, wacheki sasa hivi kupitia namba 0656 10 10 06 na 0754 20 50 20. Niko nao hapa. Sasa kama nilivyokuambia bana, Wema na Whozu walipigwa vita sana wakati wanaanza mapenzi yao. Wengine wakasema, mbona huyu mdogo sana bana, Wema una date vipi na huyu? Wengine wanamwambia Whozu, vipi, mbona Tunda mkali sana, wewe unaendaje kwa Wema? Wema kitambo kwenye game, sasa wewe inakuaje? Whozu anaona wewe usinitanie, mimi si nimependa bana. Sasa Wema kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost picha akiwa na chibaba wake, alafu akaandika maneno matamu mazuri kweli kweli. May 8, 2022, I declared my love for you. One year down, forever is the goal. How long? For as long as I shall live. Happy anniversary Amal, nakupenda. Akamtagi Whozu akaweka kopa pale. So anasema tarehe 8 ya mwezi Mei mwaka 2022 nilitangaza upendo wangu kwako. Mwaka mmoja sasa, lengo ni milele. Muda gani? Kwa muda wote nitakaoishi duniani. Happy anniversary Amal, nakupenda. Amal wake si ndo Whozu. Anajaribu kumuish vitu vizuri na nini. Akiwa amepost video fulani hivi heavy ya yeye na Whozu, Whozu akiwa amelala anamshikashika, hatari ninavyokuambia. So nimeona watu wengi wamecomment kwenye hii post ya Wema Sepetu. Nimemwona Dulla Makabila, yeye anasema naomba nikajipange nije kucomment kwa English kama caption inavyosema. Akamtagi Wema alafu akamtagi na Whozu vile vile, japokuwa amecomment lakini akawatagi kuonyesha kwamba anasisitiza. Lakini wengi wanawasifia, wanawaambia happy anniversary, lakini ujue mume wa wenyewe ni sumu. Huyu kuna mtu anaitwa Baby Clarish anasema mume wa wenyewe ni sumu. Though, utani kidogo unajua kwa sababu ya mtu ambaye alikuwa naye before. Whozu ni mtu maarufu, kwa hivyo amemtania kidogo. Lakini pia nimeona interview ambayo alifanya Wema na Haji Manara. Haji alimuuliza, watu wameunganisha clip ya wewe ulivyokuwa unawapikilisha Whozu na Tunda na ukawaambia unapenda kapo yao, alafu baadaye ukaja kuwa na mahusiano na Whozu, vipi? Mbona unafanya vituko hivyo Wema? Wema kacheka sana, lakini ka admit kwamba hakuwa anamtamani hata kidogo kipindi ambacho alikuwa anafanya nao kipindi cha Cook with Wema Sepetu. So kama na wewe ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao unatamani kusikia jibu la Wema kuhusiana na yeye kuonekana anapenda kapo ya Whozu na Tunda alafu baadaye anamdate Whozu, basi jua kwamba Wema alikuwa hamtamani Whozu. Ni coincidence ilitokea and here they are. Kwa hiyo leo wanasherehekea mwaka wao mmoja wa mapenzi and all I can say is happy anniversary Chibaba na Chimama bana. Mambo haya wengine yashatushinda kabisa. That's why tuko Konde Gang, yani tuko gang la Konde Boy, yani we single and we single again and we are not ashamed of that. So happy anniversary Wema Sepetu na Whozu. Waambie neno zuri bana kwenye siku yao nzuri ya kumbukizi ya mwanzo wa penzi lao. Mwaka mmoja sio mchezo wewe. Acha comment yako tamu hapo ikawaburudisha Chibaba na Chimama au vipi? Hii ni ETrending ya Rick Media. Mimi ni Sarafina Jerry and bye bye.